Ya Yanga akiwa ameshinda mara tatu, sare mbili na leo sare ya tatu. Unazungumzaje mchezo?
Kwanza tumshukuru Mungu. Mchezo ulikuwa mgumu afu ulikuwa mtamu sana, lakini tumeweza kupata pointi moja, tunashukuru. Leo hatujafungwa, tunaanza kujiimarisha, maanake hii ni njia nzuri ya kuelekea mwisho wa msimu. Kwa hiyo kwangu mimi naona game ilikuwa nzuri, tuliwakamata, si unaona tumecheza mpira mzuri, timu yetu imecheza vizuri. Mimi nawapongeza wachezaji, wamepambana, japokuwa leo Kanuti tulimtegemea angekuwepo, ila alipata injury jana jezini. Kwa tunamshukuru Mungu amepambana, tumepata pointi moja na bado tunaendelea kuongoza ligi.
Wanasema leo mlikuwa mnalalala sana, ni kama vile mlikuwa mnatafuta sare ama mnalinda lile goli moja.
Hapana, sio kweli. Kama unavyoona Diarra alikuwa anapoteza muda, yeye ndo alikuwa anapoteza muda sana. Kwa hiyo sisi kama sisi tulikuwa tunacheza mpira, tumepata nafasi nyingi, lakini tumeshindwa kuzitumia vizuri. Leo tulikuwa tuna magoli mengi kabisa. Kwa hiyo ndo mpira, ila kwa kupoteza muda wao ndo walikuwa wanapoteza muda.
Unazungumzaje goli la Moses Phiri? La Okra, goli la Okra.
Kwanza nimpongeze Okra, ni mchezaji ambaye anaonyesha talent, alafu ni mchezaji ambaye anaonyesha kwamba yeye ni wa kimataifa. Amekuja Tanzania kucheza mpira. Ameweza kufunga goli ambalo ni zuri sana. Mimi nampongeza na goli ni zuri na sisi tumefurahi. Na goli lile limeweza kutupa pointi moja. Kwa hiyo kikubwa tunaendelea kuongoza ligi, kikubwa hatujafungwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Unazungumziaje goli la Aziz Ki ambaye alionekana kama mwanzo mnambeza beza?
Tumemrudisha mjini. Nafikiri sasa sisi ndo tumemrudisha Aziz Ki mjini. Nafikiri sasa hivi ndo atamzungumza sana, alikuwa ashapotea. Kwa hiyo kwa upande wangu niseme kwamba Aziz Ki amefunga goli zuri. Kwanza nipongeze, amefunga goli zuri kimpira kabisa. Ilikuwa faulo nzuri ameipiga na ameweza kufunga goli. Kwa hiyo ilikuwa goli zuri, hongera kwake.
Nadhani pressure ya mchezo wa leo imemfanya Moses Phiri asishinde goli, asiondoke na goli hata moja.
Kama vile ambavyo Moses Phiri hajapata goli ndivyo ambavyo Mayele na yeye leo hajatetema. Kwa hiyo leo watu ambao walikuwa wanaangaliwa sana ni Mayele na huyo nani na Moses Phiri, ndio maana hawajaweza kufunga. Walikuwa wanakabwa kwa sababu wanajulikana kwamba ni watu hatari. Kwa hiyo kwangu mimi leo imebalance huku na huku, kila mtu ameweza kumzuia yule ambaye ni bora. Lakini sisi tunashukuru Mungu bado Moses Phiri anaongoza kwa magoli na Mayele bado yuko nyuma ya Moses Phiri. Kwa hiyo kwetu sisi
Wanasema Lefa ameshindwa kubalance mchezo. Unaamini na kauli hiyo?
Kulikuwa na penalti mbili za kwetu kabisa zilikuwa zinaonekana mbili. Siku zote Kayoko ni mgumu sana wa kutoa penalti. Angalia faulo nyingi zimepigwa nje ya 18. Ni mrahisi kutoa faulo nje ya 18, anatoa sana kadi. Kulikuwa na faulo nyingi, kuna zingine hadi red card leo ingekuwa imepatikana, wangepata hata red card, lakini kwa sababu ya Kayoko imekuwa hivyo. Always yuko vile, kwa hiyo sisi tushamzoea.
Mnaenda kuwafuata Azam FC, ndio mchezo unaofuata. Unaamini matokeo haya yanaongeza morali kwenda kumfunga Azam?
Wamefukuza kocha jana. Nilishawahi kuwaza siku moja nikasema kocha wa kwanza kufukuzwa atakuwa kocha wa Azam kwa the way mwenendo wao ulivyokuwa unaenda. Wamefukuza kocha na nafikiri wataleta maybe kocha mzuri au na nini, ila sisi tunasema tunachotaka msimu ni ubingwa. Kwa hiyo yote tunayekutana naye tutampiga tu, yote tunayekutana naye tutavuna pointi. Hatuogopi cha Azam wala nani. Najua kama tutachezea Chamazi, uwanja ule wa Chamazi kwetu waga ni mgumu, lakini safari hii kwa kocha tule naye na wachezaji tulionao tunaweza tukapata ushindi Chamazi. Kwa hiyo mechi ngumu, lakini kwetu sisi tunataka pointi tatu.
Mmecheza na watani. Mnaamini mmewapa kipimo sahihi watani kwenda kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa?
Wamecheza na timu bora, wao ndo wanajua na wanatafuta kipimo kwa Simba. Sisi hatuwapi wao, wao ndo wanatafuta kipimo. Kwa hiyo hata msemaji wao alisema, Ally Kamwe alisema kwamba kucheza na Simba itawasaidia wao kuelekea kwenda kucheza mchezo wao wa playoff. Kwa hiyo kwa wao wamepata kwa sababu wamecheza na timu kubwa, timu ambayo imeweza kuingia hatua ya makundi Champions League. Kwa hiyo kwa wao wamepata kipimo, lakini nafikiri kwa the way walivyocheza leo, hata mpira ulivyoonekana bado sana na kwenda kucompete na timu ambazo ni kubwa na timu ambazo zote zinataka kufika hatua ya makundi kwenye shirikisho. Bado siwaoni kama Yanga wanaweza akafurukuta.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wapenda soka wa Simba Sports Club.
Kwanza niwapongeze mashabiki wa Simba, tumejaa uwanjani kuliko wao. Tumekuja wengi sana kuliko hata wao mechi yao, ila wameshindwa kuujaza uwanja. Sisi tumekuja na tumekuja wengi sana. Mashabiki wa Simba wanapenda mpira, wanaipenda timu yao. Mimi niwaambie wasiendelee kukata tamaa, waendelee kusupport timu yao kila siku, kila mechi. Tukutane Chamazi, kama itakuwa Chamazi au itakuwa hapa, basi tukutane, tuendelee kuisupport timu yetu tupate ushindi.
Aggy, asante kwa timu yako.
Asante.